Asante sana, habari zenu waandishi wa habari, na nashukuru sana kwa kuweza kufika kwa wakati, lakini lengo kubwa ni kuweza kuwajuza tuseme Watanzania kwa ujumla kwamba tiba asili ni tiba mama ambayo imeonyesha uwezo mkubwa kwa kusaidia binadamu matatizo mbalimbali. Kwa hivyo na pia kwa kuwajulisha kwamba tumefungua Song'wa hapa Traditional Clinic, tumefungua kituo kingine kipya ambacho kiko hapa Mwenge, maeneo ya Mlimani City, jengo la DDC. Tuko hapa jirani kabisa na Mlimani City. Lakini kama Song'wa ni taasisi kubwa ambayo tuseme kwamba tumesambaa sehemu mbalimbali kwa Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania. Na tumekuwa tukishughulika kwa kutibu magonjwa mbalimbali, na kama unavyofahamu kwamba kuna magonjwa mengi ambayo pia yamekuwa changamoto katika baadhi ya sehemu tulizozoea, yanakuwa hayamalizwi ama wakati mwingine yanatibiwa, lakini baada ya muda yanajirudia. Mfano leo tulikuwa na punguzo la bei ya dawa ya Lonzwe, ambayo hii dawa ya Lonzwe ni dawa ambayo ina uwezo wa kutibu matatizo ya fungus pamoja na PID. Kuna wanawake wengi wa mama zetu ambao wamekuwa wakiishi na huu ugonjwa kwa muda mrefu, wamekuwa wakiutibu na kujirudia, unatibiwa, unatulia, baada ya muda mfupi ugonjwa huu unajirudia. Na wakati mwingine wanakuwa hawajajua kwamba ugonjwa huu una madhara makubwa sana, kwa sababu kumbuka kwamba unapokaa na ugonjwa wa fungus kwa muda mrefu ama UTI, inakuwa ikijirudia mara kwa mara, ukijitibu inairudia, mwisho wa siku bakteria hao wa fungus wanakuja kuingia kwenye mirija ya uzazi. Unapoingia kwenye mirija ya uzazi inakuja kupelekea huyu mtu anapata changamoto ya ugonjwa tunaita wa PID. Sasa ugonjwa wa PID ndio wengine wanaita uvimbe maji. Sasa maana yake unaleta athari kwenye mirija ya uzazi. Na inapopata athari mirija ya uzazi, maana yake kwamba inapelekea huyu mwanamke akashindwa hata kuweza kubeba mimba. Lakini ukiondoa changamoto hiyo ya ugonjwa wa PID, ina uwezo wa kumpelekea huyu mtu akapata shida ya saratani ya shingo ya kizazi. Kwa kuna kina mama wengi wamepata ugonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi, na kama unavyojua saratani kwenye hospitali zote tulizozoea hizi hazina tiba ya kuweza kuondoa changamoto hii. Sasa ukikaa na ugonjwa wa UTI, baadaye inakupelekea kupata shida ya fungus, na baadaye kupelekea kupata shida ya PID. Na ukipata PID maana yake inakupelekea kupata shida ya saratani ya shingo ya kizazi. Kwa hiyo kwa kuangalia hilo, hasa ukizingatia juzi tulikuwa ni siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo tukaona kwamba kwa kuweza kuwajali mama zetu, tukaona ni vyema sasa katika dawa ambayo tunaona kwamba sasa imekuwa ni janga kubwa sana la hii matatizo ya fungus, PID na UTI sugu. Kwa hiyo tukaona kwamba tutoe punguzo la nusu gharama, nusu iwe kama sehemu ya mchango wetu kama Song'wa Traditional Clinic, lakini nusu ya gharama basi ya uandaaji waweze kuchangia. Lakini pia kumekuwa na janga kubwa sana la vijana, kwa sababu unapomzungumzia mama pia lazima umzungumzie na baba pia. Kwa hiyo kina baba wengi pia sasa hivi ndoa nyingi zimekuwa na migogoro mingi, hasa ukizingatia kwamba wakina mama wengi, wakina baba wengi wamekuwa hawawezi kusafiri vyema na wenzi wao. Nafikiri natumia tafsida ili basi muweze kunielewa vizuri. Kwa kina baba wengi wanapoanza safari na wenzi wao, unakuta anapojaribu kusafiri tu na mwenzi wake, yeye ameshafika safari, mama anamwambia mbona nakusubiri bado hujafika, kumbe yeye tayari ameshafika safari yake. Au wakati mwingine basi anaweza akasafiri naye safari moja, mama anataka waende warudi, waende warudi, lakini unajikuta baba akisafiri naye mara moja tu, mama anataka warudi pamoja, anamwambia mimi siwezi kurudi tena pamoja, mimi nishachoka kabisa. Tena wakati mwingine ananyosha na miguu kabisa. Sasa hili ni tatizo, na vijana wengi wamekuwa na changamoto ya kujichua sana. Unapojichua unapelekea ile mishipa ya wanaume kupata shida infection. Na kupata infection means kwamba mwisho wa siku inakuja kupelekea kwamba unashindwa kusafiri na mwenzi wako, lakini pia inapelekea hata yale maumbile yako mwanaume yanarudi kuwa ndani, yanakuwa kama ya mtoto mdogo. Na ndio maana kwa wakati mwingine unakuta kuna kauli nyingi ambazo wakati siwezi kuzitumia kutokana na mazingira, lakini zimekuwa zikileta changamoto kubwa kwa sababu ya mazingira ya kuishi katika mazingira. Wengine vijana wako shuleni, wako masekondari, wako vyuoni, wanajichua.
Sasa akija kurudi kwenye maisha ya uhalisia anashindwa kufanya kile ambacho anatakiwa kufanya kama mwanaume kamilifu. Na ndio maana unaona vijana wengi walioko mjini asilimia kubwa ndio wamekuwa wahanga sana wa changamoto hii ya kushindwa kusafiri na wenzi wao, tofauti na vijana vijijini ambao wakati mwingine na baadhi ya vyakula ambavyo wanakula. Kwa hiyo sasa tukaona kwamba kwa kuangalia hili ni janga ambalo limekuwa kubwa sana, tukaona pia tukapunguza kwa dawa yetu inaitwa Nkamba ambayo ina uwezo wa kumfanya mwanaume aweze kusafiri na mwenzi wake, lakini pia iweze kumfanya mwanaume aweze kusafiri zaidi ya mara tatu mara nne bila kuchoka kusafiri na mwenzi wake. Lakini ukumbuke kwamba wewe mwanaume usipomsafirisha vizuri mwenzio katika safari mkaenda na kurudi, mwanamke hutengeneza kisirani. Na ndio maana kuna migogoro mingi kwenye ndoa, ni kwa sababu wanaume wanashindwa kusafiri na wenzi wao ipasavyo, na hii inawatengenezea visirani wanawake, na hali inaweza kupelekea migogoro ya mara kwa mara na ndoa nyingi kuvunjika. Lakini sasa tuna dawa yetu Nkamba ambayo itakuweza usafiri mara nyingi, lakini nje ya hilo ina uwezo wa kukusaidia wewe uweze kwenda kwa muda mrefu, kwa sababu kuna watu wengine anaweza kusafiri mara mbili lakini hauwezi kurudia mizunguko yake. Kwa hiyo sasa kama hauwezi kuchukua zaidi ya dakika 30 au dakika 25 katika safari moja kusafiri na mwenzi wako, bado ni changamoto. Kwa hiyo pia tumetoa Nkamba kama sehemu ya punguzo la dawa wakati wa ufunguzi wa tawi letu hili ambalo liko hapa Mwenge, maeneo ya jirani na Mlimani City hapa. Kwa hiyo kama wewe umepata taarifa hii, tunakushauri uweze kufika. Lakini hata kama baada ya punguzo hili bado ofisi itaendelea kwa ajili ya kusaidia kama una changamoto hii. Lakini pia kama una changamoto mama ya PID na fungus imekuwa ikijirudia mara kwa mara, tukushauri uweze kutembelea kwenye vituo vyetu. Na Song'wa Traditional Clinic tuna matawi nchi nzima, lakini pia tuna matawi nje ya Tanzania. Ndio maana tunasema kwamba Song'wa Traditional Clinic ni taasisi kubwa ambayo imesambaa, na unaposambaa hausambai tu kwa kujipeleka. Tunasambaa kwa kutokana na watu wengi wamekuwa wakituhitaji huduma zetu, na wengi wamefika hatua kutuambia, dokta, njoo hapa, mimi nakukabidhi nyumba yangu hii hapa ufanyie kazi, wewe utakuja kunilipaka taratibu.
Habari, jina langu naitwa Jonas Kwayu, ni mkazi wa Dar es Salaam, lakini mzaliwa wa Kilimanjaro. Nimeugua kipindi kirefu tangu mwaka 2017. Kwa nimeugua masuala ya viungo, masuala ya nerves, kisukari. Nimeenda hospitali nyingi sana ikiwepo Buriani Hospital. Jina langu ndio hili hapa, Jonas Kwayu. Na ili kuhakiki zaidi kitambulisho changu ni hichi hapa, Jonas Kwayu. Sasa nimeugua kwa muda mrefu sana, nimeenda Muhimbili kule Moi, wakafanya vipimo, wakaniambia nenda kwenye mazoezi, nikawa nakwenda kwenye mazoezi lakini hakuna nafuu yoyote niliyoipata. Nikaenda Bochi, hakuna nafuu. Nikaenda Regency Hospital, hospitali kubwa kubwa hizi, lakini hakuna nafuu yoyote niliyoipata. Baada ya kusikia kwamba hii Song'wa Kliniki, nikawatafuta na nikawapata. Nikaenda na vyeti vyangu hivi, nikamweleza Dr. Damaki pamoja na timu yake, wakanicheki wakuta kwamba sukari ilikuwa 17.6. Dr. Damaki akanipa dawa, nikatumia zile dawa. Baada ya kutumia zile dawa, sukari ikaanza kushuka mpaka imekuwa level. Sasa nikawa ninaumwa viungo mpaka hivi vidole nilikuwa siwezi nikifanya hivi, nikiinama siwezi nikanyanyuka, mpaka kijana wangu anaitwa Elisha, mtoto wangu wa pili, ndio alikuwa ananinyanyua. Kwa hiyo nikawa nimeumwa sana. Baada ya kutumia hizi dawa za Song'wa Clinic, vile hali ikawa imetoweka. Ndio maana sasa naweza nikakunja miguu, naweza nikafanya kila kitu. Huu mkono ulikuwa siwezi nikakuwa naishia hapo, lakini sasa hivi mkono na nyosha moja kwa moja. Yani kwa kifupi niko safi kabisa baada ya kutumia hizi dawa za Song'wa Clinic. Na swala lingine ilikuwa ni pressure. Pressure ilikuwa iko juu, lakini nikatumia dawa za hapa, pressure sasa hivi iko normal, mwili uko safi. Na nimekuja hapa baada ya kusikia promotion, kuna mama yangu mzazi ambaye ana shida ya taya, majipu ya taya. Nimekuja kumchukulia dawa kwa sababu nimeona mafanikio, na hizi dawa ni za kweli na zinasaidia na zinaponyesha. Unajua watu wengi sana hawaamini habari ya mitishamba, lakini nataka niwaambie ndugu zangu ambao mnanitazama kwa sasa hivi kwamba kama mmesumbuka kama mimi nilivyosumbuka, nikaenda kwa mahospitali mengi makubwa nikatumia pesa mingi, lakini baada ya kuja Song'wa nimetumia pesa kidogo Na nimepona, sio kama nimepata nafuu, nimepona kabisa. Na leo namchukulia tena mama yangu dawa ambayo anasumbua na majipu ya meno taya. Naamini kwamba na yeye atapona kwa sababu mimi nimeprove kwamba hizi dawa ni kweli na hii uzalishaji wa hizi dawa za mitishamba ni kweli. Kwa hiyo nawaambieni ndugu zangu kwamba karibuni Msongwa Kliniki na nyie mje mpata dawa, msihangaike na madawa ya hospitali. Hizi dawa ni asili yetu. Ndio maana anasema kwamba Yesu ndio mti wa uzima. Sasa mti wa uzima ni hizi dawa. Kwa hiyo hizi dawa za mitishamba ndio dawa sahihi ambazo zinamponyesha mtu mazima. Nashukuruni sana, asanteni kunisikiliza.
Naitwa Aisha, natokea Afrikana.
Mm.
Mimi binafsi yangu nilishawahi kutumia dawa za hapa.
Mm.
Nilikuwa na changamoto ya uzazi. Nilitumia dawa, changamoto ile ya uzazi ikaisha na sasa nina mtoto.
Hongera.
Asante. Na pia mume wangu alikuwa na changamoto ya sukari, naye pia nikamwelekeza hapa, tukaja hapa akatumia dawa, naye pia changamoto ile imepotea.
Ni kwa muda gani na ulipataje taarifa kwamba kuna Song'wa Traditional Clinic mara ya kwanza kuifahamu?
Mara ya kwanza kuifahamu ni rafiki yangu ndo alinielekeza. Japokuwa nilikuwa mbishi, lakini baadaye nilikuja kujaribu kutumia, ilinisaidia. Na mimi nikaenda kumpa ushuhuda mume wangu, naye akaja, naye pia imemsaidia.
Kwa sasa unawashauri nini ambao kuna baadhi ya watu hawaamini sana katika dawa za mitishamba?
Yaani wajaribu kutumia. Yaani kabla ya kubisha kwanza jaribu kutumia, ukiona imeshindikana labda ndo ubishe au ndo usiamini, lakini zinasaidia na zinaweza kutoa changamoto zote.
Na katika ufunguzi wa tawi jipya hapa leo DDC Mlimani City, wewe umekuja kuchukua dawa gani kwa ajili ya tatizo gani, au umekuja tu kwa sababu umeona kuna tawi jipya na wewe ukiwa ni mwanafamilia?
Nimesikia kuna ufunguzi wa tawi jipya, nimekuja kuchukua dawa kwa ajili ya changamoto ya mama yangu ya viungo.
Mama anasumbuliwa na nini?
Ma joint kwenye viungo, sikashakuwa mtu mzima, tunajua mtu mzima viungo. Kwa hiyo nimekuja kuchukua dawa kwa ajili ya changamoto hizo. Na kwa sababu nazijua na nimesikia kuna tawi jipya, ndo nimekuja hivyo kuja kuchukua dawa.